Hapa kwa umoja wetu tumekutana vyama 8 na tumeona ni busara tukazungumza kabla ya kesho kuanza kampeni. Ya vyama vingine wameweza kuongea na waandishi wa habari na kuweza kutoa matamko kwamba ni lazima wagombea wao walioenguliwa warejeshwe haraka iwezekanavyo, vinginevyo damu itamwagika. Mfano mdogo,
KM Online TV.
Kinondoni kwa ujumla wake ina mitaa 106. Sisi vyama vya upinzani katika mitaa 106 tunawagombea kwa ujumla wetu mitaa 61, na pia tuna wajumbe wa kamati za mtaa kwa wilaya ya Kinondoni wasiopungua 122 ambao sasa sisi kama vyama tumejipanga kikamilifu. Kesho tunaanza kampeni rasmi. Lakini mbaya zaidi, vyama ambavyo vinatoa matamko haya ya kutoa uchochezi ndani ya nchi yetu, wao pia ingawa wanasema wagombea wao warejeshwe ili kampeni ziendelee, cha kushangaza na kama si adaa kwa wananchi, kesho Mheshimiwa rafiki yangu Tundu Antipas Lissu anazindua kampeni Ikungi, Singida. Sasa leo hii mnapoambia Watanzania ya kwamba wagombea wenu warejeshwe, je, hiyo kampeni unayokwenda kuizindua Ikungi unakwenda kumnadi mgombea wa chama gani? Na vile vile mwenyekiti mwenzangu Mheshimiwa sana Aikaeli Mbowe naye atakwenda kuzindua kampeni Tarime. Kwa hiyo bado tunajiuliza maswali ambayo pengine yanaweza akakosa majibu. Wewe Mheshimiwa Mbowe unakwenda Tarime kuzindua kampeni ya wagombea wa chama gani? Kwa sisi tuna imani ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mama yetu mpendwa ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa tamko kupitia kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Comrade Emmanuel Nchimbi, akaiomba TAMISEMI ya kwamba wale wagombea wenye makosa madogo madogo tumieni busara muweze kuwarejesha. Sisi hapa miongoni mwetu ni mfano wa vyama ambavyo wagombea wetu walienguliwa kwa makosa madogo madogo, lakini kilio chetu kwa nchi kimesikika na baadhi ya wagombea wengi, sio wilaya ya Kinondoni, ni nchi nzima, wameweza kurejeshwa, na hatimaye kesho sisi tumejipanga kikamilifu, tunakwenda kufanya kampeni maeneo mbalimbali ya nchi. Nchi wetu tusiwachanganye. Uhalisia uliopo ni kwamba sisi viongozi sote wa vyama vyote vyenye usajili kamili tulikutana Dodoma, tulitunga kanuni. Kwa tunaamini vigezo na masharti vilizingatiwa, na ndio maana kuna watu ambao walidhaminiwa na watu ambao walikuwa hawahitajiki. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa kanuni ni direct wanakuwa wameondolewa kwa mujibu wa kanuni, na wale wenye makosa madogo madogo busara imetumika, wamerudi. Isitoshe hata wagombea wa vyama vyetu. Hivyo basi, ombi langu kwa Watanzania, ninaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenda kusikiliza sera za vyama kesho, kuanzia kesho mpaka tarehe 26 mwisho wa kampeni, na hatimaye tarehe 27 wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi Wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao watakwenda kuwaongoza takribani kwa miaka 5. Hivi ni busara kubwa ifanyike. Na pia ombi letu sisi kama umoja wetu wa vyama, tunachokiomba Watanzania, muwapuuze viongozi wa aina yoyote au wa chama chochote, bila kujali chama kikubwa wala kidogo, watakao kuja huko mitaani kwenu, vijijini kwenu, katika vitongoji vyenu kwenda kunadi chuki. Amani yetu tulionayo ni amani ambayo tumeihifadhi kwa muda wa miaka mingi, hatimaye mpaka Tanzania imekuwa ina muonekano sawia kwenye ulimwengu mzima kwamba ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo hii amani tulionayo lazima tuibebe. Hivyo ombi langu na wito kwa wananchi wa Tanzania, ninawaomba sana wasiweze kuwasikiliza viongozi wowote ambao wanakwenda kuhubiri chuki na hatimaye kufanya nchi yetu isiweze kutawalika.
Kuna maisha kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuna maisha baada ya uchaguzi. Bado sisi ni Watanzania, lakini pia bado sisi ni Wanakinondoni. Kesho tunaingia kwenye hatua ya kampeni. Ombi langu kwenu wanahabari, ambao nyinyi ndio mnatuhabarisha sisi na wenye vyama na wasiokuwa na vyama, hususan kundi ambalo ninaliongoza la wanawake na viongozi wenzangu wa vyama. Tunaenda kwenye kampeni, tukafanye kampeni za kistaarabu, tukalumbane kwa hoja, tusibaguane kwa dini, kwa rangi, kwa vyama na kwa ukanda. Kinondoni yetu iko salama kabla ya uchaguzi, na tunatamani, mimi kama kiongozi mwanamke, ili wanawake wengi wavutiwe kushiriki katika shughuli za siasa, hususan katika kugombea, kuchagua na kuchaguliwa. Lazima sisi viongozi tuweke uwanja rafiki, kwa maana kampeni zetu tukishaanza zikishakuwa si kampeni zenye uwanja rafiki, tutawapoteza vijana, tutawapoteza wanawake katika kushiriki kwenye kuchagua na kuchagua katika serikali yako ya mtaa, kijiji na kitongoji ni jambo muhimu, kwa sababu serikali yetu inaanzia huko chini.
Naitwa Amy Mwakisole, mimi ni kaimu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni kwa chama cha kijamii CCK. Ndugu wanahabari, nina jambo dogo sana ambalo napenda kulisisitiza kwa mtazamo wa hali tunayokwenda nayo kisiasa. Kwanza naanza na wimbo kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa unasema, siasa ni undugu, siasa ni amani. Ukifanya siasa zisizokuwa na amani, ina maana unakiuka kanuni zetu za kutoka zinazosimamiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kwanza ni waase viongozi wenzangu kwamba pale panapotokea changamoto katika uchaguzi, tusikimbilie kwenye vyombo vya habari, tusikimbilie kutangaza au kufanya vitu ambavyo vinaleta uvunjifu wa amani, isipokuwa tufate kanuni. Tuna kanuni zetu zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumezifuata kwa tuliozifuata, kwa sisi tuliopo hapa tumezifuata zile kanuni na tunajua kwamba kulitokea changamoto ya wagombea wetu kuenguliwa, lakini kwa asilimia kubwa wagombea wetu wamerudishwa, na wale waliokuwa na changamoto kubwa ambayo ilikuwa kikanuni haiwezekani kurudi wamestopishwa moja kwa moja, lakini na sisi tumeona kwamba ni kweli. Kwa hiyo naomba vile vile viongozi wenzangu ambao wanakuwa wanaona kwamba wameonewa, hebu wafuate, wasome zile kanuni vizuri, wasome miongozo vizuri, ili waweze kuona ni sehemu gani ambapo wamekosea, kwa sababu kamati za rufani zimetenda haki.
Kwa jina naitwa Bakari Makame, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Leo mimi naongelea tu masuala ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Mimi naongelea sana masuala ya serikali ya mtaa, tena ya wilaya ya Kinondoni. Sitagusa kitaifa kwa sababu siko kwangu. Jamani, juzi tulikuwa na kikao cha kupanga ratiba. Kwenye hicho kikao kuna vyama vingi, vyama vyote vilishiriki. Nina imani katika vyama hivyo ambavyo vinalalamika pia navyo vimeshiriki kwenye kupanga ratiba. Na Mungu amejalia hiyo ratiba imeshapelekwa kwa OCD kwa ajili ya kesho Tuanze kampeni. Ninawaasa wale ambao vyama ambavyo labda wao mtaa fulani hawakuweka, mgombea wao ameenguliwa, watuunge mkono wapinzani wenzao, kwa sababu lengo si kuiondoa CCM, sisi tu wapinzani wenzao, wasio wabinafsi, waache ubinafsi, wahamasishe watu wao, wapiga kura wao wapige, waje kupiga kura kwenye hivi vyama ambavyo vimebaki, kuliko kwenda kuhamasisha machafuko kwenye wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni ni wilaya ambayo ndio wilaya kongwe kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni wilaya ambayo ina amani, ndio wilaya ambayo inatangaza amani. Ukiangalia vyama vingi hapa Tanzania makao makuu yake yako Dar es Salaam.
Ambazo wanasema kwamba hawa kusiwe hivi, na majukwaa yetu yawe na mazungumzo yenye amani, yatoe sera zake. Tusilete matusi, tusilete mabezo, tusilete mambo ambayo hayamo, hayatakiwi.